Zetu za semina ndani ya mwaka 2021, na mimi nimebarikiwa sana kukuona ukiwa na sura nzuri ambayo sura ya mtu aliyekombolewa pale msalabani. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Niko tuendelee na semina yetu kama ambavyo Bwana ametupatia siku nyingine ya leo. Naomba nikukaribishe katika somo jingine la leo kwa jioni hii. Nimelipa kichwa cha somo kinachosema siri saba za Ijumaa Kuu. Nataka niende kithiolojia sana kwa leo, lakini najua utapata neema, Roho Mtakatifu akusaidie. Nataka nikuonyeshe mambo saba au siri saba zilizo kwenye Ijumaa Kuu. Siri saba au mambo saba yaliyofanyika ndani ya siku ya Ijumaa Kuu ambayo ni leo. Saa hii mwanaume Yesu katika maadhimisho na kumbukumbu zetu tunapomwadhimisha kifo chake, saa 10 hii ameshaisalimisha roho yake. Bwana Yesu asifiwe. Tayari ameshanyamaza, lakini amenyamaza yako mambo makubwa baada ya kukata roho, baada ya kuhamia katika ulimwengu wa roho, akiendelea na kazi. Hakufa, alibadilisha. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka nikuoneshe mambo ambayo yalitendeka ndani ya leo Ijumaa Kuu. Kuna siri kubwa, yako mambo saba ambayo nimeyaona, ambayo Roho Mtakatifu amenifundisha vitu vya ajabu sana vilivyofanyika. Leo ni maadhimisho ya Ijumaa Kuu, na mimi huwa naihesabu. Nimeacha hata nyumbani, niwaambia nyumbani walikuwa na ibada toka asubuhi, toka na wote wameanza jana kanisani kwangu. Semina inaanza jana na leo ni ibada asubuhi na jioni, ni semina, kwa sababu leo ndio Pasaka mimi ninavyojua. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa wote walio rohoni na wanaojua Pasaka ni nini, mimi natambua Pasaka ni leo Ijumaa Kuu, kwa sababu leo ndio tuliokombolewa, leo ndio damu imemwagika, leo ndio kila kitu kimemalizika, leo ndio Yesu ametangaza imekwisha, mambo yamekwisha, habari ya shetani kwishine, habari ya mapepo kwishine. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo Jumapili ni maadhimisho tu ya ushindi uliofanyika Ijumaa Kuu ya leo. Amen. Mambo saba au siri saba ndani ya Ijumaa Kuu au katika Ijumaa Kuu. Ijumaa Kuu kulitokea nini? Takuonyesha vitu saba vilivyotokea Ijumaa Kuu na vinaweza vikatokea mpaka leo. Mambo ambayo Yesu aliyafanya Ijumaa Kuu, mambo ambayo hata mitume walifanya Ijumaa Kuu, mambo ambayo mitume na wanafunzi wa Yesu waliyafanya Ijumaa Kuu. Angalia sana, uwe makini na Pasaka, hususan Ijumaa Kuu. Ukisikiliza vizuri na ukaiadhimisha vizuri, hutabaki kama ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimesema iko siri, ziko siri kama saba, siri kama saba ambazo zilifanyika Ijumaa Kuu. Muda wetu ukituruhusu, Mungu atupe neema ya kuzimaliza, itampendeza Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Twende na mimi kitabu cha Mathayo sura ya 27. Mathayo sura ya tuanze na Mathayo 26 sura, tutanyofoa mistari mbalimbali katika Biblia. Kwa hiyo nikuombe sana uchukue Biblia yako uwe karibu sana, kwa sababu tuko kwenye semina. Kwenye semina ni mafundisho, maana yake tunatembea kwenye Biblia, tunasambaa kwenye Kwenye kuiangalia maandiko matakatifu yanayotudhihirishia yale ambayo tunajifunza. Kwa hiyo uwe makini, mahubiri ya Jumapili ndio huwa yanabaki, hususan kwa Wabaptisti wanabaki na maexpository, wanajua mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali ambapo tunatulia pamoja, lakini tunapokuwa kwenye semina, maana yake tunaitembelea Biblia. Haleluya, tunaitembelea Biblia. Mwambie jirani, tunaanza kuitembelea Biblia. Mbona mnaogopana? Sio ni kama watu wako. Mbona unamwogopa jirani yako? Msalimie kwanza, mwambie habari yako. Mshike mkono, mwambie habari yako. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, msalimie jirani, mwambie habari yako, umependeza. Mwambie umependeza kuliko mimi. Wengine mnapeana vijidole vingapi kuliko ni? Mbona naona mwingine anampa vijidole vya mwishoni. Amen. Haleluya. Haleluya. Mambo saba, siri saba. Tunaanza kutembea kwenye Biblia. Tunaanza na Mathayo sura ile ya 26. Ndio tutakuwa tunapita, tunarudi pale, tunarudi, tutaangalia sana sana, mara nyingi tutakaa kwenye vitabu vya Injili, na hata kama tutatoka tutaenda kwenye nyaraka mara chache sana, tunaweza tukaenda Agano la Kale, lakini Mungu atupe neema na Bwana tusaidie, na macho ya mioyo yetu yatiwe nuru, tukapate kuona wema wa Bwana na utukufu wa Bwana uliomo ndani ya neno. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu ambacho kilitendeka Ijumaa Kuu. Siri ya kwanza iliyotendeka siku ya Ijumaa Kuu. Ijumaa Kuu ni siku ya usaliti wa Mayuda. Hilo ni jambo la kwanza. Hapa tumeanza kusafiri ujue. Sasa kama ulikuwa hujaandaa kwamba ni tarehe 2 mwezi wa 4 ibada ya semina, saa ngapi tumeanza, mwalimu sijui utatumia mwalimu, utatumia mchungaji Mandilindi, tayari ulitakiwa kuandika heading zote hizo, alafu tunaanza kusafiri kwa pamoja. Uandike na tarehe, uandike leo ni Ijumaa Kuu na mwaka ni 2021. Amen. Ijumaa Kuu ni siku ya usaliti, siku ambayo Yesu alisalitiwa na Yuda ni Ijumaa Kuu. Usaliti wa Yuda ulifanywa siku ya Ijumaa. Tuangalie kitabu cha Mathayo sura 26, mstari ule wa 46 mpaka wa 50. Na Mathayo sura 26 hiyo hiyo mstari wa 14 kwanza tuangalie mstari wa 14 hadi wa 16, baadaye tutaruka tunaenda wa 46 hadi wa 50. Nimekwambia jambo la kwanza Ijumaa Kuu lililotendeka. Siri ya kwanza iliyofanyika Ijumaa Kuu ilifanywa na Yuda. Na tunao Mayuda wengi hata leo. Ijumaa Kuu ya leo kuna Mayuda wengi wa kila namna, kila kona ya nchi, kila kona ya dunia wamejaa Mayuda leo, maana ni siku ya usaliti. Siku ya usaliti, siku ya Mwokozi kusalitiwa, siku ya marafiki kusalitiana, siku ya wanandoa Pasaka wanasalitiana, siku ya wanaume kusaliti wake zao, siku ya wanawake kusaliti waume zao, siku ya marafiki wanasalitiana. Unisikilize vizuri. Kitabu cha Mathayo sura ya 26. Kitabu cha Mathayo sura ile ya 26. 26 tunasoma mstari ule wa 14 kwanza hadi wa 16. Mstari wa 14 hadi wa 16. Nasoma kwa jina la Bwana. Wakati huo mmoja wa wale thenashara, jina lake Yuda Iskariote, aliwaendea wakuu wa makuhani akasema, ni nini mtakachonipa nami Akamsaliti kwenu? Wakampimia vipande 30 vya fedha. Tokea wakati huo akawa akitafuta nafasi apate kumfanya nini? Jamani, tuko pamoja? Baada ya kuhesabiwa vipande 30, alipokabidhiwa vipande, jamani, vipande. Unajua kipindi kile cha Wayahudi, kipindi kile Yesu anauawa, waliokuwa wanawatawala Wayahudi ni Warumi. Na ukumbuke kutoka kwenye ile sanamu ya mfalme Nebukadneza aliyoiota, akaota sanamu kubwa ambalo kichwa na Danieli akamtofasiria Nebukadneza ile ndoto. Maana yake kukapita tawala nne, hata Yesu anazaliwa mpaka kufa. Ile sanamu ilifundisha ya kwamba Wababeli ndio waliokuwa wenye thamani, walioheshimika, ambao dunia nzima iliwainamia, na mfalme wao Nebukadneza ambaye aliheshimika, kichwa chake dunia nzima ikamuona kama dhahabu, akajiinua kiasi cha kutamani aabudiwe. Mungu akachukizwa na hicho kitendo, ndio maana akawaandaa Waajemi, Wamedi na Waajemi, ndio waliompiga Babeli, waliompiga Nebukadneza chini ya kijana wake Belshaza. Wababeli wakanyang'anywa ufalme, Wamedi na Waajemi wakatawala dunia, wakawa wanapokezana utawala. Wamedi na Waajemi wakaendelea katika kutawala kwao, baadaye nao wakajichanganya. Baadaye Wayunani wakaja ndani ya ile sanamu yao aliyoiota Nebukadneza, natembea na ile sanamu. Wayunani ndio waliowatoa kwenye utawala wa dunia, Wamedi na Wajemi. Na Wayunani wakaja kutolewa na Warumi. Na Warumi hao ndio walitawala dunia, wakiwemo na Wayahudi. Hata Yesu alipozaliwa, hata Yesu anakuja duniani, Warumi walikuwa wanaendelea kuitawala dunia. Kwa hiyo kipindi kile kulikuwa hapakuwa na fedha au hela za karatasi au za noti, na kulikuwa na fedha kulikuwa na dinari na shekeli. Ndio maana hata kipindi kile wale Mafarisayo wanamwendea Yesu. Hili andiko limekuwa likitumiwa ndivyo sivyo, linatumiwa ndivyo sivyo, maana walimwendea wakimhoji kwa kumtega kwamba je, ni halali kulipa kodi? Sisi Wayahudi ni halali kupeleka kodi kwa taifa la Warumi, kupeleka pesa zetu kwa Wayahudi, kwa Warumi? Yesu alijua mawazo yao na kwamba wa watu wananitega, akawaambia, naomba kuiona hiyo pesa. Pesa mlio ambayo mnauliza mko nayo, inayotembea, inayotumika kwenye matumizi, ina picha ya nani? Wakasema ya Kaisari. Ndio maana akawaambia ya kwamba kilicho cha Kaisari, kwa pesa yenye picha ya Kaisari, hiyo ndio inastahili kwenda kulipiwa kodi. Maana sikiliza nikwambie, pesa ya Kirumi kwenye madhabahu na mahekalu na masinagogi ya Kiyahudi, pesa yenye picha ya Kaisari haikutakiwa kutolewa sadaka kwenye hekalu la Kiyahudi. Pesa iliyotakiwa kutolewa sadaka ni pesa ambayo ina picha ya hekalu.
Hujanielewa nilichosema, nimeenda ndani sana pengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu alipokuwa anasema jamani, kwa hela yenye picha ya Kaisari, hiyo ndio nendeni mkailipe kodi. Iliyo ya Mungu, dinari ya Kiyahudi, hiyo ndiyo pelekeni kwa Mungu. Hiyo ndio inatakiwa ilipwe zaka, ilipwe sadaka, itolewe hekaluni, usisubutu. Ndio maana kulikuwa kwenye ibada za Kiyahudi pale kulikuwa na makuhani waliokaa milangoni wanafanya kuchange hela. Mtu kama imekukuta Sabato hujapokea mfukoni mwako pesa ya Kiyahudi yenye picha ya hekalu, ilibidi uende nayo ile shekeli ya Warumi, alafu ukifika pale mlangoni unapewa chenji, unapewa ile hela ya Kiyahudi, ndio unaingia nayo hekaluni. Maana hiyo ndio iliyoruhusiwa kutolewa sadaka, sio pesa yenye picha ya Kaisari. Ndio maana Yesu anasema ya Kaisari mpeni Kaisari. Hakumaanisha muda, hakumaanisha kazi, alimaanisha hela kabisa, ile hela ya kodi ambayo inalipwa kwa maendeleo ya taifa la Kirumi, hiyo ndio ikalipwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na pesa zilizotumika ni vipande, maana yake hela za chuma. Kwa hiyo Yuda anawafata viongozi wa dini, viongozi wa dini wa kabila lake Uyahudi, akawafata. Leo tungesema aliwafata wachungaji walioshiriki kumuua Yesu, walioshiriki kumuuza Yesu. Sio mitume wala watu binafsi, ni watu wa hekaluni, watu wa madhabahuni, wachungaji. Kwa leo tungewaita wachungaji. Maana Yuda maandiko amesema akawafata wakuu wa makuhani, akawafata maaskofu, maana hao ndio waliokuwa na kesi nao Yesu, kwamba amekuja kuwaharibia ulaji, amekuja kuharibu dini yao, amewaharibia, yani kupiga pesa za watu. Wamemtafuta muda mwingi. Yuda akaenda kwa wakuu wa makuhani, yani wakuu wa wachungaji ambao ni maaskofu, kaenda kuambia, mnanipa nini tuelewane? Mimi namfahamu huyu bwana, namfahamu, tuelewane, mimi nimpige bei, maana niko karibu naye, tena ameshaniweka na kwenye uongozi. Mimi ndio mhasibu wa kanisa lake la watu 12, ninatunza pesa zake. Kwa hiyo nina uwezo wa kuingia mpaka ofisi yake Yesu na kumwambia chochote, ila tuelewane kwanza. Siku ya Ijumaa Kuu ni siku ya usaliti kwa tamaa, kwa walio na tamaa ya muda mfupi. Yuda alimsaliti Yesu kwa tamaa ya muda mfupi, kwa raha ya muda mfupi. Wakapiga, wakaendesha bei, wakafika kwenye vipande 30, maana ndiyo pesa ya Kirumi iliyokuwa inakubalika hata kwenye mahemezi, ya nguo, mahemezi ya chakula, mahemezi yoyote ile. Ile pesa ya Kiyahudi haikuruhusiwa kwenda kununulia chochote tena sokoni. Huwezi ukaenda supermarket na pesa ya Kiyahudi, maana wale walikuwa chini ya utawala wa watu wengine. Kwa hiyo ukitaka kwenda kununua nyanya uende na hela ya Kirumi, hata kama wewe ni Myahudi. Ukitaka kununua nguo, gauni nzuri, nenda na hela ya Kirumi. Ila ukitaka kwenda kutoa sadaka kwa Mungu, tafuta hela ya Kiyahudi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yuda kwa tamaa ya muda mfupi, hebu tusome na hiyo mstari ule tulisema wa ngapi? Wa 46 hadi ule mstari wa 50. Kama kuna mtu amefika anaweza akanisaidia kusogua, nasoma haraka haraka kwa weledi. Karibu sana.
Mstari wa 46, ondokeni twende zetu, ondokeni twende zetuni, tazama yule anayenisaliti amekaribia. Basi alipokuwa katika kusema, tazama, Yuda mmoja wa wale thenashara akaja, na pamoja naye kundi kubwa wenye panga na marungu, wametoka kwa wakuu wa makuhani na wazee wa watu. Na yule mwenye kumsaliti alikuwa amewapa ishara akisema, nitakayembusu huyo ndiye, mkamateni. Mara akamwendea Yesu akasema, salamu Rabi, akambusu. Yesu akamwambia, rafiki, fanya ulilonijia.
Okay.
Wakaenda wakamnyosha mikono yao wakamkamata Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Nimesema Ijumaa Kuu katika siri saba za mambo yaliyofanyika Ijumaa Kuu. Nimekwambia Ijumaa Kuu kithiolojia tunaita ni siku ya usaliti wa Mayuda. Mayuda leo ndio ni wakati wa kusaliti jamii yao. Mayuda leo ndio wakati wa kusaliti marafiki zao. Mayuda kwa sababu ya tamaa za muda mfupi. Urafiki wa wengi unaharibika leo kwa sababu ya tamaa ya muda mfupi. Yuda ametamani vipande, amemsaliti Yesu kwa vipande 30. Yuda ni rafiki wa Yesu. Mara ngapi ni wakati wa Ijumaa Kuu wa kuiacha imani? Ni wengi leo mabinti wanaosaliti imani zao. Leo Ijumaa Kuu wengi wakuu wa dini wanasaliti wokovu wao. Wengi wa mama leo ndio wakati wa baba wa kusaliti watoto wao, wa kusaliti jamii yao ya marafiki. Katika Pasaka hii, vitu gani vimekuvutia? Vitu gani vimekufanya mpaka Pasaka inataka kukukuta katika habari mbaya ya maisha ya kiroho? Kwa sababu ya tamaa za muda mfupi. Kuna watu leo wako kitandani wanavalisha mapampas kwa sababu walisaliti, na wana majina ya kilokole, wana majina ya Kikristo. Leo hii kwa sababu walimsaliti Yesu kwa vipande 30, kwa vipande vya pipi, kwa vipande vya chipsi. Leo hii maskini wameugua, ni wagonjwa kwa sababu walimsaliti Yesu. Kuna watu wameachika miezi miwili iliyopita, hata mwaka haujaisha, lakini nini ukifuatilia, kwa nini umeachwa? Kwa nini mume wako amekufukuza? Kwa sababu ya usaliti, kwa sababu ya uyuda, roho ya uyuda ndani ya mama, roho ya usaliti imeharibu ndoa nyingi. Roho ya pepo la usaliti la Yuda, tamaa za muda mfupi. Vijana leo wamejaa tamaa, wanavunja milango za watu kwa sababu ya tamaa. Pasaka watu wamejiandaa, mabinti si vijana. Leo hii wanaingia kwenye madhabahu, jioni wanabebwa, wanapelekwa kwenye manyumba, kwenye maroji, halafu wanatoka kule wanakuja kusimama madhabahuni, wanasema Yesu ni Mwokozi. Achana inayo pepo katika jina la Yesu. Bwana kusaidie, utakuja kujuta. Roho ya usaliti wa tamaa ya muda mfupi. Kilichomtokea Yuda baada, unasikia Yesu alichomwambia, rafiki yangu, fanya tu ulichokijia, fanya ulilolifuata, acha kunijia kwa mabusu, acha na watu ambao ni wasaliti, ni wapole, wanajifanyaka watakatifu wakiwa na watakatifu. Utamwambia atakuomba mpaka atakuwa anainua na miguu juu, wana sauti zilizonyoka, wana sauti za kupambwa. Utafikiri hata jamani, mbingu kama kwa Stefano zitafunguka, hata Mungu anazungumza kwa tepu, hata yani jina Mungu linatengenezwa kwa staili mpaka linawekwa na seven.
Kuu kwa tamaa ya pesa, tamaa ya muda mfupi. Kilichomtokea Yuda ni kwenda kujinyonga. Maana alipoona kwamba nimeshindwa, kumbe huyu mtu hashikiki. Unajua Yesu alijua, alijitoa. Hakuna ambaye kama Yesu angeamua kukataa kufa wa kumgusa, nani angemgusa Yesu? Fuatilia kitabu cha Injili ya Yohana. Yohana ndio anasema vizuri, yeye aliona kwa macho. Hakuhabarisha Yohana. Injili ya Yohana anasema wale wakamataji wa Yesu walipofika kwenye ile bustani ya maamuzi ya Getsemani, wanataa zao na mienge yao wanamulika. Yesu akawasogelea, anawauliza, mnamtafuta nani? Wakasema eti Yesu wa Nazareti. Yesu anawaambia ni mimi hapa, ni mimi hapa. Kule kusema Yesu ni mimi hapa, Biblia inasemaje? Wote wakarudi nyuma, wakafanya nini? Wakaanguka. Wakainuka tena. Yesu anawauliza tena, nimewauliza mnayemtafuta nani? Yesu wa Nazareti. Yaani kule kusema tu, wao wenyewe walipokuwa wakitaja Yesu wa Nazareti, kule kutaja tu Yesu, tayari wanarudi nyuma. Yesu anawaambia katena mara ya tatu, mnamtafuta nani? Yesu wa Nazareti. Chai wote. Yesu akaona hao watu nitawaumiza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ujue Yesu alikuwa ameshajitoa kutokea mbinguni. Ndiye aliyesema mimi hapa, nitume mimi, mimi nitakayeenda kwa ajili yao. Kwa hiyo hakuna ambaye angemgusa Yesu. Kama angeamua Yesu kupigana vita vya kimwili, nani angemsogelea? Kwa hiyo Yesu alijitoa kabisa mwenyewe, wamkamate afe. Amen. Ogopa sana, chunga sana. Ijumaa Kuu ni roho. Ukiona umeanza kutoka nje ya ndoa yako, ujue ya kwamba ninatembea kwenye wakati wa Ijumaa Kuu, siku ya usaliti. Wangapi leo hata wababa mnalea, mnanunua nguo za Pasaka kwa watoto wasio wa kwenu? Hujui wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wamama wataanza kuinama inama wayasaliti. Lakini nikupe habari njema. Yesu anakupenda. Yesu alimwambia hata Yuda, rafiki. Yesu anakuita rafiki. Umekuja kumsaliti mwana wa Adamu, unasaliti damu isiyo na hatia. Majuto yake. Yesu kuna wakati alisema, wakati anawaambia yule ninayechovya naye, kuna sehemu mpaka Yesu anampa tonge Yuda na analipokea Yuda. Pale pale roho ya kusaliti ikamwingia, roho mbaya, roho ya shetani ikamwingia Yuda, akatoka na mahali pale walipokuwa wanakula. Wangapi wamesaliti imani zao? Wangapi tumesaliti ndoa zetu? Wangapi tumesaliti marafiki zetu? Wangapi tumewafanyia vibaya wale waliokuwa watu, mpaka watu leo wanasema siamini kama ni fulani, siamini kama ndio fulani ambaye tulikuwa tunashibana ndio amenifanyia hivi, siamini, sina uhakika kama ni yeye. Kuna watu wanaumia, baba naumia, ndio mke wangu kabisa, umeamua kunifanyia hivi kwa sababu ya roho ya Ijumaa Kuu, roho ya usaliti iliyomwingia mtu. Wako watu ninasema, wako watu leo wanapita kwenye wakati mgumu. Wako watu leo wanatamani wangejinyonga. Wako watu leo wanatamani wangekufa hata dakika tatu zijazo.